Mzee ndo wapi?
Ndio hii hapa hapa.
Ah, pikipiki ndo hii.
Ndio pikipiki hii.
Ah.
Ila sasa nilimpa mpangaji anakimbiza boda boda. Unaona, ila kwa sasa hivi na ukabidhi pikipiki inakuwa ya kwako. Ndio hivyo.
Asante sana mzee wangu, asante sana mzee wangu. Umefanya kitu kizuri sana mzee wangu.
Ndio wangu. Pikipiki hapa ya kwako mwenyekiti.
Kwanza nashukuru.
Pikipiki yenyewe kijana ndio hii hapa.
Ndio hii hapa pikipiki.
Hebu washi kwanza.
Oya kijana, unaitwa nani?
Naomba funguo.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Marco. Naandika tu Marco tu hapo kifupi tu.
Marco.
Hakuna cha kujieleza mimi. Panda.
Marco amepewa pikipiki.
Andika hapo, andika.
Lakini mwenyekiti, kwa nini wengine wanapewa pikipiki, wengine wanapewa mashamba?
Tulia. Nyewe wenyewe mmemtafuta mwenyekiti mzungumze.
Au mzee anakuwa na upendeleo mzee?
Ni washawishi. I'm not city about no.
Mzee atakuwa na upendeleo.
Nisikilize.
Kwa nini mwingine apewe pikipiki wengine mashamba?
Mimi kama mwenyekiti unisikilize.
Mdogo wangu.
Ndio.
Kuwa mpole tu. Haya mambo tutayamaliza, usijali.
Sikiliza.
Usijali.
Mwanangu yataisha mwanangu.
Lakini hapa kuna kitu sasa.
Tutayamaliza, usijali.
Kuna kitu hapa.
Yataisha mwanangu,
Usijali rafiki, usijali.
Kuna kitu sasa.
yataisha.
Sikiliza kijana, sikiliza kijana.
Yataisha.
Usijali, usijali.
Haya poa. Poa.
Unazungumza na serikali.
Haya nimeelewa.
Kwani kaka kuna tatizo gani? Mbona yeye amepewa kiwanja kikubwa sisi tujaongea? Eti kuna tatizo gani?
Mdogo wangu nyamaza, tutayamaliza tu vizuri.
Holi
Nyamaza.
Huu ni wivu sasa, wote tumeanza wivu sasa.
Amna, hii kitu itakiwa nipewe kama
Yataisha.
Wewe umepewa shamba.
mimi.
Umeshapewa shamba kubwa shida
Yataisha mdogo wangu, yataisha.
Mzee muuni kama mimi yani mzee wa pikipiki yani.
umeshapewa mwanangu, umeshapewa.
Yataisha ndugu yangu. Utauza hata shamba na utamiliki.
Au nimkatie eneo kidogo anipe hii pikipiki.
Tutafanya mazungumzo.
Hapana, haiwezekani. Hii pikipiki ni ya kwangu. Funguo ziko wapi? Funguo ziko wapi? Hapana. Hapana.
Lakini mzee sio kweli, sio kweli.
Mdogo wangu, hii mali
Tunachokuomba mwenyekiti niwekee ulinzi kwanza. Maana ninapoona hali kama hii brother hapa anaanza kulalamika. Amepewa shamba la kutosha lakini bado haridhiki. Kikubwa mimi mwenyekiti ni mali yangu halali, imeshakuwa mali yangu halali. Mzee kashanikabidhi kila kitu nimeshakuwa ya kwangu hii hapa.
licha ya ulinzi, mdogo wangu, jisikia amani. Ndio maana ya kikao hiki, tugeiwe na mzee bado yupo, kila mtu apate haki yake.
Kaka imeshaisha.
Unaona?
Kaka imeshaisha.
Imeisha.
Twende kwenye
Hii mali yako.
Kaka hapo umepata hapa kaka. Umepata hapa.
mdogo wangu haina shida kabisa, imeshaisha.
Yaani umepata hapa.
Wewe.
Tunajaribishia tu hapa.
Mdogo wangu unataka kuwa mkorofi sana mdogo wangu.
Wao huko wanaenda kuona vitu, wanapewa vitu vya mali yani.
Alafu nahisi hapa.
Sasa penyewe usiku ndio naingia sasa. Ya sasa mwenyekiti, ile eneo lenyewe hii hapa na hii hapa nyumba ya wamo wapangaji, eneo lake au kijana la kwake. Hii hapa.
Kwa hiyo kijana ndio namkabidhi nyumba hii.
Nyumba hii hapa na hii hapa eneo lake lote hili.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Lakini wazee, samahani kitu kidogo tena. Kwani wengine wanageuza wanachukua sehemu ile nzuri nzuri tu, wengine watachukua sehemu zile mbaya. Wengine wanachukua maeneo, wengine wanachukua mali katika sehemu nzuri.
Sikiza na wewe blaza, na wewe.
Ndugu yangu, mbona unakuwa mbishi
Mbona kwa
Sio ubishi,
sana?
maneno bwana.
sehemu nyingine kwa tunaangalia.
Mbona una wivu?
Kama ukulizika ndugu yangu, si ungesema tangu mwanzo?
Mwenyekiti, tuwe tunaangalia unatumia haki.
Sikiliza.
Hii haki haijatendeka.
Mwenyekiti, amua kesi.
Mimi kama mwenyekiti mlinichagua wa mitaa vitongoji na mitaa barabara, Ni viongoze kuku bata.
Kweli kabisa, mwambie.
Ndio.
Sikiliza, my God time. Tunende na muda.
Ndio.
No switch about.
Usiku umeingia.
No switch about. Sikiliza, mimi mzee kashamaliza kugawa, kwa hiyo sina kingine. No yes do, nimemaliza.
Poa ameisha. Poa ameisha.
Haina shida.
Poa, hamna shida. Hamna shida. Sio kweli.
Unajua sasa hivi nategemea tena kumalizia hapa je. Ah, bwana Marco.
Tupo.
Bwana karibu sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo vipi? Bwana karibu sana hapa.
Tupo viti.
Kalia hapa, kalia Kalia hapa.
Tupo viti. Tupo viti hapa.
Karibu sana.
Za siku sasa. Eti. Ah, bwana nzuri bwana.
Mwenyezi Mungu.
Ah, bwana.
Tumefika salama.
Sawa sawa. Habari. Bwana karibu sana hapa. Huu ndio mjengo ambao tulikabidhiwa urithi wa baba. Karibuni sana hapa. Blaza.
Tunashukuru sana.
Bwana heshimu kwamba hapa ndio nyumbani.
Asante sana mdogo wangu. Asante sana.
Ndio hapa mahali penyewe hapa ndio nataka nimalizia kaka ujenzi hapa.
Naona mambo yako vizuri.
Ah, mambo
Unajitahidi sana.
Si blaza, mimi nashukuru sana.
Afu
Pako vizuri sana.
Uhakika, uhakika.
Upo na kaka hapa.
Tuko naye hapa.
Na kumbe kashatuwahi. Sisi tutarajia tukifika hapa tumpigie simu.
Ah, yeye
Kumbe kashafika mapema.
Ameshafika mapema.
Naona ndugu yangu mambo yako vizuri.
Umetumia safari gani?
Mambo yako fresh.
Mambo yako safi.
Umetumia safari gani kufika
Hapa. Mambo mengi sisi bwana kufika yani usiwaze.
Maana sisi tumezunguka ile njia tulipita ile siku moja tumezunguka Mara tukapotoka mbele tena kwamba kwa ni fulani sehemu fulani hivi tunazunguka.
Mkapotea?
Tumechukua muda sana tofauti na ile siku tumekuja kuonyeshwa na mzee.
Sawa sawa.
Kwa sababu ilikuwa ni siku mara yetu ya kwanza tulipata shida sana.
Ah, umekuta na shemeji yako ametoka kidogo. Nisogeza.
Kwa hiyo unamaanisha hatuli hapa leo?
Ah, unajua mambo ya jiko ya nani ya gesi si. Lakini sasa mwanangu mimi ndio nikae tena jikoni nianze koroga.
Yaani
Taarifa ilikuwepo ndugu yangu,
Ataenda pale kwa mama fulani pale muuza hoteli, tenda kapate mbili tatu hivi.
Sasa hivi baada ya kupata tu ulisi, hata watu wanang'aa.
Ah, lazima pale.
Ulikuwa utana hata nywele.
Zamani siku nywele zime katika.
Viatu
Ndugu yangu, au mzee alikuwa amekuchelewesha nini? Naona
Nani mimi? Ah, na kawaida tu, maisha tu. Maisha tu.
Maisha.
Mzee tumeanza kuingia mpaka gym. Unaona?
Ah, huyu anapiga gym huyu.
Hamna, ni nyama yangu tu. Unaona?
Msuri huyo.
Sauce tu mwanangu nakula sana, unaona? Nakula sana.
Kikubwa tu.
Nyinyi mnabania kula labda kidogo kidogo sana.
Zinachangia ndugu yangu. Ah, sisi huko mambo magumu, bado mambo hajakaa sawa.
Jamani, kwa kitu tu cha msingi tu tumepewa ulisi. Unaona, huo ulisi kweli kila mtu atunze. Sije kafika mtu akatumia vibaya, tujichunge sana. Hapa ni mjini.
Ni kweli.
Kumbuka tulikuwa tunalala chini kule kwa sababu tumehamia mjini na tumehamia mjini kila kitu kipo.
Kweli, pale ukizingatia.
Vitu vingi vipo, bangi zipo, pombe ipo. Ulevi, yani pombe, ulevi na vitu vingine vya anasa vipo. Kwa hiyo kikubwa ni makini. Kuuza nyumba japokuwa ni ya kwako, tushirikishane. Sije kutokea tena baadaye umeuza nyumba ukatapeliwa, baadaye ikaja kuleta shida baadaye.
Kwa kweli mimi sitauza.
Tumeelewana?
Mimi ndio maana nimeona ninyanyua kamjengo hapa. Nije niweke hata wapangaji pale. Mambo yangu yasiende vibaya.
Siende vibaya. Na mimi naahidi kwa kulingana
Au wewe blaza vipi kule nyumbani kule?
Yaani kulingana na jinsi mzee wetu alivyotufanyia ni jambo jema, tena ni jambo jema sana, tunashukuru.
Ndio.
Na tujitahidi sana kama alivyozungumza mdogo wangu, kila kitu na kila mtu atunze kila alichopewa, alichogeiwa, kwa ajili ya maisha tena ya baadaye. Ukumbuke sasa hivi tutakuja tuwe na familia zetu, tutakuja tuwe na watoto wetu, na sasa hivi mazingira yameshakuwa tabu, tutaishije?
Ni kweli.
Lakini nataka niwaambie kitu kidogo hapa kuhusu kuuza. Kwa hiyo mimi ninapopata shida mimi hadi niwatafute nyie, niwashirikishe nyie ndio niuze eneo langu.
Hatumaanishi hivyo. Hatumaanishi hivyo brother. Tunamaanisha hivi, kupeana taarifa ni vizuri sana.
Sasa unasikia?
Sababu sisi ni ndugu.
Nitakupeje taarifa wewe wakati ni eneo ni la kwangu?
Alafu mwisho ukija kutumia vibaya.
Hiyo ni mali yangu mimi, mali yangu mimi.
Ndio, usipotupa taarifa ukatumia vibaya hiyo pesa, alafu mwisho wa siku itakuwaje? Nani atakusaidia?
Hapo mimi mwenyewe ndo nitapambana. Unaona, nitapambana kama mimi.
Lakini kaka ukumbuke kwamba
Mimi unasikia? Nitaka niwaambie kitu kidogo. Mtu kuuza, unaweza ukauza tu. Au mimi nimepata mteja na shida na hela. Alafu tena nimtafute fulani ndo aja kwa vile ni ndugu yangu. Kwa hiyo jamani, tu tunaangalia.
Mdogo wangu, kuna maisha na kuna ushauri.
Maisha yapo tu.
Unapotaka kufanya jambo, hata kama una shida, anaweza akawa na nafasi ya kukusaidia kaka yako pale, anaweza akawa na nafasi ya kukusaidia ndugu yako hapa au mimi. Na maana baada ya kunipa taarifa mimi, kama nimejipanga vizuri, niko vizuri, naweza nikakusaidia. Lakini kama utakurupuka kuuza, mwisho wa siku nani utamfuata akusaidie? Nani atakayekuwa msaada wako wewe?
Kaka, umeongea kitu cha busara sana. Kupewa urithi sio kwamba tumeishia hapo kusaidizana. Kila mtu atumie cha kwake, hapana. Unaweza kuwa na urithi tumepewa kila mtu, lakini mimi bado nikaendelea kusaidia, bado ukaendelea kunisaidia. Sio kwamba ndo ndugu basi tumetengana hivyo kila mtu kivyake. Mzee tumemwacha kule kijijini, tumemwachia nyumba yake ile, na sisi amekatuleta huku mjini, na tulikuwa tupajui, sisi tunapaelewa, sisi tumeanza kung'aa. Urithi wa siku chache tu tumeshaanza kung'aa. Kwa hiyo kilichopo tu ni umakini wetu katika kutumia pesa yetu, ili baadaye watoto wetu wanaokuja waweze kutumia vizuri na wenyewe wafaidi na urithi wetu. Tumeelewana?
Hapo sawa. Sawa,
Basi hakuna shida, itakuwa ni vizuri sana.
lakini mimi kule nina shamba, sina eneo. Kwa hiyo nahitaji angalau niuze shamba kidogo, ninunue eneo mjini.
Tujulishane tu mdogo wangu, tujulishane,
Maana sasa hivi naishi kule town, nimepanga sehemu. Unaona?
Unapotaka kufanya jambo hatukukatazi mdogo wangu, ni kama ushauri, tunajulishana tu. Huenda labda wewe kweli wazo nalo lipanga linaweza likawa liko sawa. Hapo mjini wengine ni wenyeji. Unaweza ukauza shamba, unategemea kupata nanilii, kupata uwanja bei rahisi, alafu mambo yakagoma, ile hela ukaitumia ovyo, mwisho wa siku malengo yako yakashindwa kufanyaje? Kutimia. Lakini kama umemshtua blaza hapa mdogo wangu, anaweza akakupa ushauri au anaweza akakusaidia kwa nafasi alionayo. Licha ya kuuza eneo, anaweza akakusaidia, huenda labda anaweza akawa Mungu kamjalia na vipesa kidogo akakusaidia. Kuuza eneo sio chanzo cha wewe kuyamaliza matatizo yako.
Oh.
Na hapo umeongea kitu cha busara sana. Wewe umepewa eneo, hujapewa nyumba. Mdogo wetu hapa kapewa nini? Kapewa nyumba, hajapewa eneo. Na eneo ambalo umepewa lina thamani zaidi ya nyumba hii.
ni kweli.
Kwa kilichopo, kama unataka kujenga, unatoka kule ulikopanga, unakata eneo kidogo na baki eneo lingine, hatukukatazi. Kubwa tunashirikishana tu kwamba hivi eneo lako nililopewa la urithi, sio kwamba utumie peke yako, unakata ka eneo kadogo kwa ajili ya kutengeneza nyumba, unafanya mambo mengine. Ni kushirikishana tu. Huyu hapa hana eneo lakini ana nyumba. Na mimi nimepewa pikipiki kama pikipiki na kanyumba kadogo tu. Kwa hiyo pikipiki naweza kuibadilisha nikafanya biashara yangu baadaye.
Yaani kiuhalisia tu kwamba niwaambie. Yaani mimi maisha yangu kwa lile eneo sina mpango nao. Nataka niuze labda nikanunue mjini, kaishi town.
Unamaanisha wewe huwezi ukaishi kijijini ndugu yangu?
Siwezi ndugu yangu, hata siku moja siwezi. Nataka niende town.
Lakini blaza,
Ina maana wewe huwezi kupiga jembe?
Mambo ya jembe ishapitwa wakati.
si unaona mimi nilikuja nani mzee alipokuja
Mdogo wangu.
Basi uza, haina shida, kila mtu kwake, basi auze.
kujenga huko. Lakini mimi sitamsaidia.
Kwani kuna shida gani?
Labda wewe blaza utamsaidia.
Hamna shida.
Haina shida, lakini
Kama amekataa hivyo.
Kwa kilichopo jamani,
mdogo wangu tukumbuke kupeana taarifa.
Hamna shida, lakini sasa
Tupeane taarifa.
kikubwa ni kuuza tu.
Karibuni sasa. Mbona mnazunguka tena?
Naona hakuna shida. Maana asante si.
Haya, asante, asante sana.
karibuni.
Asante.
Karibu sasa.
Sisi kwanza tunapita tu, unajua? Hapa tusizisha kwa maisha mjini.
Hapa ni nyumbani hapa.
Si maisha mjini, shemeji mwenyewe umesema yupo. Kwa hiyo tufanyaje?
Shemeji ameondoka kidogo, unajua ameelekea mjini kidogo kwenda kuemeemea.
Ina maana haukumwandaa shemeji kwamba kuna wageni?
Unajua umeshtukiza lakini tuseme.
Tumeshtukiza.
Lakini
Sasa hivi kuhusu pesa usijali, maana ninavyokuona hivi mambo.
Kwanza karibuni sana. Unajua mambo ya pesa.
Fanya mtaji basi angalau hata uanze kuuza hata nguo.
Nguo nategemea nianze mwezi ujao.
Fanya vitu vizuri.
Kuna mtu ambaye nimemtuma ile biashara yangu aifuatilie kule bandarini, apokee ule mzigo.
Ah, una malengo.
Malengo yako mazuri.
Unajua hapa lazima ujitume mtoto wa kiume.
Malengo yako mazuri sana ndugu yangu. Hivi vipi huyu mdogo wetu utukutu wake bado hajauacha?
Sababu sasa hivi tumeondokewa na mzee.
Maana huyu jamaa ni mtundu sana.
Huyu nilikuwa nampa mbili tatu hapa, nilikuwa namshauri kwamba atulie. Mambo ya kuuza maeneo sasa hivi tuna hali ngumu. Kwanza nimemsihi kwamba aoe, unaona? Asifate haya manjonjo ya kuwa na
Mara huku mara.
Karuka.
mara huku mara huku mara. Sasa mwisho wa siku anaanza tena kutufuata sisi kwanza kutusumbua.
Ila kweli.
Kitu ninachoshukuru mimi Mwenyezi Mungu ni mzee kutupa kuzaa watoto wote wa kiume.
Ndio.
Tungekuwa na kike hapa mtu angenyanyasika bure.
Angawaje tungekuwa na masista zetu ingekuwa
Asingepata kitu mtoto wa kike.
Ah.
Asingepata kitu, uongo mbaya.
Kaka, wewe unasema tu.
Asingepata ile baadaye atakuwa na shemeji kule.
Wewe unasema tu. Kuna sheria
Asingepata.
Kwa ukorofi wako wewe.
Labda tungempatia hata kidogo.
Kwa wakati huu wa Samia, wakati wa Samia huu haki sawa.
Kidogo labda tungempa kidogo. Alafu nasikia.
50 kwa 50.
50 50.
Alafu nasikia hata mimi maana hao nimeona wamenyanyuka, hata mimi nina shida kule nyumbani, nataka niende, kuna bizi nyingi, si unajua mambo ya town haya.
Kwa walivyokuja hawa na unaona uniacha na mimi.
Ah, hamna shida, tutawasiliana.
Ah, basi poa twende.
Haya poa.
Tutawasiliana, hamna shida.
Haya.
Haya, hamna shida.
Jamani,
Haya jamani, tembeni salama.
Ngoja niunge na hawa.
mimi nawaga, mimi naenda ndugu wangu, mimi naenda mjini.
Haya, twende pamoja.
Haya kamsalimia shemeji.
Kuna ina ziki. Na pia tupo hapa pia na ni
Sasa karibu
Karibu sana, karibu
mjini hapa.
sana, jisikia
Kwa
sana, karibu sana mjini.
amani. Hapa ndio nyumbani hapa.
tupigiane simu kama kuna tatizo tunapigiana simu.
Na nategemea nimalizie jengo langu hapa.
Tuwasiliane jamani, panapokuwa na
Haya poa.
Haya poa.
tatizo tuwasiliane.
Namba yangu si unayo?
Nayo.
Tutawasiliana.
Haya.
Haina shida.
Tutawasiliana.
Haya.
Haya, pamoja sana.
Haya poa.
Karibuni sana. Ni watoto ni watoto.
Haya, hamna shida.
Ah, ukiweka karibu.
Tulia hapa.
Ndio haya mazingira haya.
Tulia kweli kweli hapa.
Ukipata na hapa kamti hapa.
Tulia kweli.
Maana hapa mapera
Hapa kama kawaida tu. Haujui mapera hapo. Hapa haujui mapera.
Hapa ni choo ndani kwa ndani hapa.
Mama, cheki hichi hapa kioo, kioo kipo kai hapa kioo.
Yaani safi.
Kimekaa vizuri fresh.
Pametulia hapa, pametulia kiuhalisia hapa pametulia.
Hii hapo banda la nguruwe linaweka.
Tulia hapa.
La nguruwe linahitaji.
Safi. Wewe inakuwaje bwana? Nani humo? Kumbe sio humo. Unakuwaje yake? Safi. Basi yangu shalom. Mambo yanaenda. Sister vipi?
Na wewe
Harakati vipi?
sawa, nzuri tu, safi safini tena, zinaenda vizuri, yanaenda safi.
Mambo yanaenda safi. Upo. Siku zinaendaje? Mambo yanaenda safi. Oh, sister hii. Wewe nigee soda hapo kwanza. Ah, nigee kama nayo kunywa huyo mzee. Mimi napenda soda kama hizi. Au unaonaje mzee wangu? Mambo yanaenda lakini.
Yanaenda vizuri.
Eti. Basi nashukuru. Nipe hii habari basi. Kama leo kunywa huyo mzee.
Kwa nini
Hela.
Okota yeye ile ya.
Shilingi ngapi soda? Ah, 500. Hivi mzee umenunua shilingi ngapi?
500.
500. Oh, ngoja nirudi basi sasa.
Naweza kutuulizia, naweza kutu
Ngoja nirudi sasa. Usiwaze sasa. Hamna shida. Oya sister vipi? Oya jajalo vipi? Safi. Oya mhudumu ndani. Odi. Odi kama ndaza. Bei gani? 250 moja. Ah, fanya 200 basi. Ah, fanya 200. Tena kwanza usikopo. Fanya 200.
Matamu. Unaonaje?
Mandazi matamu sasa. Kuna mandazi mengine? Leta mandazi wewe, leta mandazi. Sasa watu wanapokula leta mandazi. Weka mandazi wewe. Mandazi matamu sasa. Mandazi matamu haya. Safari yetu sasa.
Usijali mwanangu. Oya poa basi narudi sawa? Mwanangu bwana.
Haya kwema.
Safi. Mwanangu unakuwaje? Safi. Waida babu. Naona unarusha hapa.
Karibu.
Asante. Wapi?
Iko hapa.
Ah, hii ya ngapi?
Ya 10.
Ya 10. Ah. Na kuna hizi zikigoma basi hizi babu tutajua sasa.
Haya cheza.
Ngoja nijaribishie babu, nijaribishie tena.
Cheza.
Ah. Yaani aisee babu hapo sasa. Ya uwezo kaninyima na wewe. Hapo lazima ishushe kitu.
Ameliwa.
I say. Ah! Hey, kigoma hapo sasa. Koma baya hapa lazima ashushe mnyama huyu. Piga chita wewe.
Meliwa.
I say. Ngoja nikakuletea hela yako basi eti.
Wewe leta pesa hii.
Enda kukuletea hii.
Hii ni tray ya 10 basi.
Eh, hata mimi najua hii 600,000 tunadai.
600,000 leta hapa.
Sasa hapa nafanyeje mwanangu hapa?
Toa hela, toa hela.
Eh, hela ipo, hela ipo, siwaze kabisa.
Toa sasa.
Fanya kitu kimoja sasa. Narudi.
Hamna, toa hela, toa hela.
Nini washikaji, mbona inakuwa jam sana washikaji?
Toa hela.
Jam nini washikaji? Au nikuachie kofia ina 300,000 hii.
Niko sitaki.
Mwanangu, mbona inakuwa kelele sana mwanangu?
Toa hela, toa pesa, toa pesa.
Nini washikaji?
Toa pesa.
Nini washikaji, mbona inakuwa hivyo?
Wewe mwanangu unanizingua wewe.
Nini? Nini mwanangu?
Kule ulileta jana.
Hela yako ipo mwanangu, unawaza nini?
Kule ulileta jana mwanangu.
Hela yako ipo.
Hela yako unaleta. Watu kwanza.
Shida nini mwanangu?
Huyu hata shilingi ngapi?
Tulia kwa.